Katika makala iliyopita nilimwangazia Captain Eugene Maganga, askari wa JWTZ aliyepanga njama za kumpindua Mwalimu NYERERE mwaka 1982. Katika orodha ya askari wengine aliyoshirikiana nao nilimtaja ZACHARIA HANS POPE. Ndiyo, ZACHARIA HANS POPE huyo huyo anayekujia katika kichwa chako, ndiyo huyo ninayemzungumzia hapa. Kama bado hujanipata wala usijali kabisa, nipo hapa kuhakikisha unapata madini ya kutosha juu ya hilo. Kama hujatazama historia ya jaribio la mapinduzi ya kumpindua Mwalimu NYERERE mwaka 1982, ni kusihi uitazame kwa kubonyeza link ambayo nimeiweka chini ya video hii. Kabla sijaendelea, nikukumbushe wewe ambao umekuwa sehemu ya wadau wangu wakubwa kwa kutazama makala zangu. Hebu fanya kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ama notification button ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Yes, fanya hivyo bwana, na tuendelee kuwa pamoja damdam kwa madini ya kutosha. ZACHARIA HANS POPE alizaliwa mwaka 1956 mjini Dar es Salaam na kukulia katika mkoa wa Iringa. Baba yake alifahamika kama Hans Poppe na alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Ziwa Magharibi ambao kwa sasa ni Kagera, ambaye aliuawa na wanajeshi wa Idi Amini walioivamia Tanzania Agasti mwaka 1971. Stori ya baba yake nitakuja kuielezea katika makala zinazofuata. Kwa sasa tuendelee na mwanaye ZACHARIA HANS POPE. ZACHARIA HANS POPE mara tu baada ya kumaliza elimu ya sekondari alijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, ambako alifikia cheo cha kapteni kama mwamba Eugene Maganga. Utakumbuka nilieleza kuwa baada ya jaribio la mapinduzi kushindwa, jamaa hawa ikiwemo Maganga walikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la uhaini. Basi baada ya kufungwa ndiyo kibarua chao jeshini kikakomea hapo hapo. ZACHARIA HANS POPE alishiriki katika jaribio hilo la mapinduzi ya kumpindua baba wa taifa Mwalimu Julius NYERERE mwaka 1982 akishirikiana na kina Captain Eugene Maganga, Lieutenant Vitalis Mapunda, Lieutenant Kajaji Badru, Captain Hatibu Gandhi, Lieutenant Mbogolo, Captain Christopher Kadego pamoja na Lieutenant Pius Lugangira. Jaribio hilo lilisambaratishwa na maafisa usalama wakiongozwa na Komando Mabere Nyaucho Marando kabla ya jamaa hawa hawajafanikiwa njama zao za kumpindua Mwalimu NYERERE. Inaelezwa kuwa baada ya kukamatwa, isipokuwa kwa Pius Lugangira aliyetoroka, walipelekwa Ikulu na NYERERE alimkabidhi ZACHARIA HANS POPE bunduki amuue ili awe rais yeye kama alivyohitaji. Unaambiwa tukio lile lilimfanya Hans Poppe kulia machozi na kugalagala chini huku akiomba msamaha kwa Mwalimu NYERERE. Aliwasamehe, lakini wote walifungwa jela kifungo cha maisha. Mwaka 1995 wakati Rais Ali Hassan Mwinyi akimaliza muda wake madarakani, aliwaachia huru wote ikiwemo Maganga na Hans Poppe na wakarudi uraiani. Nikufahamishe kwamba baba yake ZACHARIA HANS POPE alikuwa ni Mgiriki na mama yake alikuwa Mhehe wa Ipogoro Iringa, na ndiyo maana alikuwa akiidhamini klabu ya Lipuli. Kama zinavyosema sheria za nchi, mtu aliyehukumiwa kifungo hana haki ya kugombea wadhifa wowote au kuajiriwa tena. ZACHARIA naye hakuweza kurejea kazini. Badala yake akaamua kujiajiri kwa kuanzisha miradi yake mwenyewe ambapo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni nini hasa kilichomshawishi Hans Poppe kuingia katika michezo na kuwa na mahaba mazito kiasi hicho na wekundu wa Msimbazi? Kabla sijaenda mbele zaidi, nikukumbushe kuwa unaweza kuwa karibu na channel hii kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utaendelea kuwa mwanafamilia bora sana wa madini mengi yatakayoendelea kuwekwa katika chaneli hii. Haya, twende kazi.
Historia inasema kuwa baada ya kutoka jela mwaka 1995, ZACHARIA HANS POPE aliingia mtaani akiwa hana hili wala lile kutokana na kupoteza nafasi yake jeshini kwa sababu ya kosa la uhaini. Sasa inaelezwa baada ya kufika mtaani alipewa gari moja aina ya lori na rafiki yake aliloanza kuliendesha mwenyewe huku akifanya kazi pia kama utingo na fundi. Alikuwa akiendesha gari hilo mwenyewe kutoka Tanzania kwenda Zambia, Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inaelezwa kuwa gari hilo moja likazaa magari mengine mengi, akamiliki malori, magari ya kusafirisha mafuta, gereji na biashara nyingine mbalimbali. ZACHARIA aliheshimu nafasi ya pili aliyopewa. Bila shaka aliamini uhuru aliyoupewa kwa msamaha wa rais ni fursa muhimu ya kuonyesha kipaji kingine alichokuwa nacho kuhusu biashara. Bila shaka alikidhihirisha. Mafanikio hayo ndiyo yaliyomwezesha ZACHARIA kuwa na jeuri ya kuwa mfadhili wa Simba aliyetumia fedha nyingi kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha timu ya moyo wake. Historia inasema kuwa HANS POPE alianza kuipenda Simba mwanzoni kabisa mwa miaka 1970 akiwa kijana mdogo. Mechi ambayo ilimfanya ajitamke rasmi yeye ni Simba damu ilikuwa dhidi ya wapinzani wa jadi Yanga Juni 23 mwaka 1973, ambapo wekundu wa Msimbazi walishinda 1-0, bao pekee la Haidar Abed maarufu kama Muchacho dakika ya 68. Na hatimaye usiku wa tarehe 10 Septemba mwaka 2021, ZACHARIA HANS POPE alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kutokana na kuugua ugonjwa wa korona. Ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Watanzania, hasa mashabiki wa Simba, kutokana na ukweli kwamba alikuwa mwanamichezo wa kweli aliyependa michezo, hasa timu ya Simba, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo. Ni kitu gani utakikumbuka zaidi kwa ZACHARIA HANS POPE? Na ni funzo gani umejifunza kupitia maisha yake? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.